Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tumshukuru Allah kwa kukutana tena siku ya pili ya leo, na siku ya leo nimepanga nikukumbusheni kitu kimoja ndugu zangu katika imani, ambacho ni kitu muhimu. Kila kitu katika ulimwengu huu kipo kwa ajili ya malengo, au kila kitu kipo kwa malengo. Kama sisi wanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo kuu moja tu ambalo tunahitajika tusimamie nalo lengo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maneno ya Allah mwenyewe kasema, na hayo ndo malengo ya sisi viumbe kuletwa katika ulimwengu huu, ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio jambo ambalo watu wengi wameghafilika nalo. Je, malengo hayo na watu wana pointi moja tu kwamba ibada ni kuswali tu, kumwabudu Allah ndo kuswali moja kwa moja, wakati la hasha, ibada imezunguka mfumo mzima wa system ya binadamu. Ikiwa kama ibada moja kwa moja katika swala zima la kulala, kuamka, kula na kufanya activities za kawaida kama kusoma na vitu vingine, zote hizi ni ibada. Itategemea wewe unafanyaje ibada yako. Je, unalala kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unakula kama alivyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, unasoma kama ilivyoelekezwa katika Qur'an tukufu? Je, unasoma kwa mujibu wa system nzima ya dini inavyoeleza? Hapo ndipo utajitambua moja kwa moja kama wewe unafanya ibada au hufanyi ibada. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu au ndugu zangu katika imani, napenda kukuhusieni suala hili. Unapokula, unapofanya activities zako zote za kimaisha, jua unatembea na malaika wawili ambao mmoja anaandika mema na mwingine anaandika maovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wewe unapokula, unapolala, unapoamka, unaposoma na kufanya activities zako, jua wewe hili swala nalofanya mimi ni ibada. Shanifahamu? Kwa hiyo ima utachagua njia moja, ima shakiran wa ima kafuran. Je, kwa mfano kwenye swala zima la kula, je, utakula kilichokuwa haramu au utakula kilichokuwa halali? Au kwenye kulala, je, utalala kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kabla ya kulala unatakiwa utie udhu, ukishamaliza kutia udhu usome dua ndipo ulale. Sasa utakapofanya hivyo, basi tayari utakuwa umeingia katika mtiririko mzima wa ibada. Na kuwa makini, kama nilivyokuambia, unatembea na malaika wa kulia na kushoto unatembea na malaika. Unapofanya maovu, malaika anakuandikia ovu ulilofanya, na unapofanya jema, basi malaika anaandika lile jema ambalo umelifanya. Kwa hiyo kuwa makini kuwa wewe tayari upo katika ulimwengu huu kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni ibada, kama ni kuswali, kufunga, kufanya activities zote, kutoa sadaka, kuzunguka, kutembea. Leo umetoka huku umekwenda huku, hutembei uchi, umetembea umekwenda huku, kwa sababu Allah mwenyewe anasema fasiru fil ardhi, sio unafahamu? Kwa hiyo unajua kwamba automatic activities zote tunazozifanya tukitaka kuziegemeza kuwa ni za Allah, basi lazima tuzifanye kwa system kuwa hivi tunavyofanya hili ni swala zima la ibada. Kwa hiyo nakuhusia ndugu yangu katika imani, usijisahau umeumbwa katika ulimwengu huu ni kwa swala zima la kufanya ibada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Usikose kuangalia Salim TV, Nuru ya Imani Yako, kwa faida ya dunia na akhera. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salama, ila liqa.
Au kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Wabillahi tawfik.